Vipi?
Poa, niambie.
Poleni kwa kupoteza.
Nashukuru.
Bado goli sita nyingi.
Ndio hivyo bwana. Lakini ndio mpira, ndio mpira.
Pengine
Kikubwa kilichotuleta na kitu ambacho tumekitarajia kukifanya tumekimaliza, lakini pia tunashukuru Mungu tumeanza salama, tumemaliza salama. Tumejaribu kuwapa support ndugu zetu, wadogo zetu, Diki na Kibwana, na hiki kitu wanachokifanya kiukweli ni kizuri na kila mwaka tunaona wanakifanya. Kwa hiyo sisi tunashukuru tumeweza kumaliza salama.
Nyie mlikuja kwa lengo la wape tabasamu, lakini kama timu Jobu walikuwa nganga kweli.
Yeah, Diki kiukweli alijiandaa, alikuwa na wachezaji wengi wazuri na Kibwana anasema wachezaji wengi aliowatarajia hawakutokea. Kwa hiyo ndio maana imemgharimu, lakini yote kwa yote tumeweza kumaliza mechi salama. Hiko ndio kikubwa, tumeweza kumaliza mechi salama, basi tujiandae kwa mwaka mwingine.
Goli mbili ulizofungwa unazizungumziaje leo?
Mimi nafikiri ni kawaida yangu kufunga. Ni kawaida yangu kufunga, hata mwaka jana uliona tena mbili. Kwa hiyo mimi kwangu kufunga ni furaha. Kwa hiyo lakini pia tumeweza kumaliza mchezo wetu salama na tumeweza kumaliza pia hatujaumia, hamna mchezaji yote aliyeumia. Ndio.
Lote kwa wadau.
Wadau wazidi kuwapa support vijana wetu. Ukiangalia Kibwana na Diki wanaweza kuwa na uthabiti wa kufanya hiki kitu. Ukiangalia naye Samata amefanya na Alikiba na Fei Bui. Umeona watu wanazidi kujitokeza. Kwa hiyo hiki kitu wanachokifanya kiukweli ni kizuri. Sisi wengine tunapata nafasi, basi tunajitolea kuja kama hivi.
Shukrani.
Asante sana.